Wanjiru ambaye ni mama wa watoto watano amesema kuwa amefanikiwa kuwalisha wanawe na kuwafunza na hata kununua kipande cha ardhi kupitia biashara yake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mtaani Langas tunakumbana na Jane Wanjiru akiwa nyumbani kwake ambako ni mpishi halisi kwenye uandazi wa uji. Kila asubuhi yeye husafiri hadi mjini Eldoret kuwauzia wateja wake madukani na hata ofisini. Biashara hii alianzisha miaka 30 iliyopita tangu kuaga kwa mumewe. Wanjiru anasema kwamba ameitumia kama kitega uchumi, kwani uji wake wa kipekee aliyoutia njugu na omena huwafurahisha wateja wake.
Nilikuwa nimeolewa na mume wangu aliaga. Wakati aliaga ndio nilianza hii kazi ya kuuza uji. Karibu miaka 30 nikiuza uji. Sababu wakati alikuwa uhai si kuwa nashughulika, alikuwa anatusaidia. Lakini alishikwa na ugonjwa wa sukari ikamuua. Sasa nikaanza kuendelea na uji, kuuza uji, kuuza uji, kusomesha. Mungu akanisaidia nikaweza kununua hapa na nikasomesha huyu kijana. Alikuwa anasomea Paul Boit Secondary, katoka hapo akaenda Moi University.
Kando na biashara hii humsaidia kuwasomesha wanawe, amefanikiwa kununua kipande cha ardhi ambako anaishi.
Kwa makinyozi, kwa maduka hii ya M-Pesa, hizi za kuuza simu, duka zote hata za Wahindi, hata za manguo, lakini siuzi kwa barabara, kwa naogopanga vikombe kupotea.
Aidha, Wanjiru amewashauri Wakenya kutochagua kazi, akiwashauri wanaweza kufanya biashara yoyote sawa na yake na kuipata mapato ya kuridhisha.
Nikiuza vile nakujanga town, nikiuza kwa siku najikuta hakuna kitu sina jioni. Naweza nunua nyanya nini chochote hakikuwa kwa nyumba narudi nacho.